Lakini mimi pengine ningependa kufahamu kwanza kidogo tunapozungumzia shirika hili la Mungu Mwokozi, maana kila mmoja anajua anavyotamka, wengine wanasema Salvatoriani, wengine wa Salvatoriani, wengine atasema Mungu Mwokozi Salvatoriani. Pengine utufahamishe zaidi kuhusiana na shirika.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Jina la shirika letu hasa linaandikwa Kilatini, linaandikwa Societas Divini Salvatoris, na Kilatini hiki kwa Kiingereza wakatafsiri kama Society of Divine Savior, ambayo kwa Kiswahili ndio tunatafsiri tunasema shirika la Mungu Mwokozi.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa Wasalvatoriani linatoka wapi?
Ndio.
Kutokana na ile Kilatini kwamba ni Societas Divini Salvatoris.
Mm.
Ilikuwa watu wanawaita mapadri wa Societas Divini Salvatoris, lakini ni jina ndefu, kwa hiyo wakafupisha wakasema ni mapadri wa Salvatori, wa Salvatoriani, maana yake mapadri wa Mungu Mwokozi, ambapo ni jina la shirika, lakini ni jina ambalo pia lilikuja baadaye.
Mm. Mm.
Mwanzoni kabisa mwanzilishi alivyoanzisha shirika, alianzisha shirika kwa jina tofauti.
Ndio.
Alianzisha kwa jina la Shirika Funzishi la Kitume, maana yake Society, the Teaching Society, tuseme kwa Kiingereza ningesema the Society of Divine Savior, I mean, Society of Salvatorian, lakini mwanzoni ilikuwa ni Shirika Funzishi la Kitume, maana yake Apostolic Teaching Society.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye Apostolic Teaching Society ilikwenda hivyo. Watu tuseme wakati ule alipokuwa wanaanza watu waliwaita hivyo kwenye kanisa, yani Vatican, wakasema the Apostolic Teaching Society ni kanisa lenyewe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wakasema inabidi jina libadilishwe, na lilipobadilishwa ndio likaja hili jina la Society of Divine Savior, ambaye ni shirika la Mungu Mwokozi.
Ndio. Na pengine karama hasa ilikuwa ni nini ya mwanzilishi mpaka akaanzisha jamii hii ya Salvatoriani?
Ya karama ya shirika letu ni kweli inatokana na karama aliyokuwa nayo mwanzilishi na roho ya shirika, yani inategemea na roho ya mwanzilishi, na tunaipata zaidi katika shajara yake ya kiroho kama ilivyo hapo. Manake shajara ya kiroho ya mwanzilishi mwenye heri Francis Maria Msalaba Jordan. Kwa hiyo tunapata humu tuseme karama na roho yake, na hasa yeye lengo lilikuwa ni kumtangaza Mungu wa kweli na wa pekee, na kumtangaza Kristu kama Mwokozi.
Mm.
Alipata wapi wazo hili na ilikuwaje? Ina historia kidogo ndefu tangu utoto wake, tangu wakati alipoanza kupata komunio ya kwanza, ambapo nafikiri alikuwa bado hajaanza hata kufikiria kwamba anaweza kuja kuwa padri, lakini basi alivyokuwa anaendelea na alivyokuja kuwa padri, alikuwa padri wa jimbo la Freiburg huko Ujerumani, na wakati ule alipelekwa masomoni Roma, na akiwa masomoni Roma alikwenda tuseme kwenda kutembelea nchi takatifu.
Ndio.
Akiwa mlimani Tabor ndipo alipofungua Biblia akakutana na maandishi ya Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 3, ambapo pameandikwa, na uzima wa milele ndio huu, kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristu uliyemtuma.
Mm.
Maneno haya yalimtafakarisha sana, kwa sababu yeye alikuwa anatokea katika nchi ya Ujerumani. Wakati ule Ujerumani ilikuwa chini ya wanamuita Chancellor Bismarck.
Mm. Ndio.
Nafikiri mmewahi kumsikia kwenye historia.
Mm.
Na Chancellor Bismarck alipenda kufuta kabisa imani, mafundisho ya imani hasa ya Kikristo alikuwa hapendi.
Ndio.
Na hivi hakupenda watu wafundishwe mafundisho ya Kikristo ama mafundisho ya kumjua Mungu. Alitaka watu wajibidishe tu kwa maendeleo yao, kwa nguvu zao wenyewe.
Mm.
Lakini huyu mwanzilishi wa shirika letu mwenye heri Francis Maria Msalaba Jordan hakukubaliana na wazo hilo, na aliona kwa kweli kutomjua Mungu ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo yeye aliposoma haya maandiko matakatifu kwenye Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 3, Akaona haya ndiyo mwongozo mzuri kwa yeye kuanzisha shirika ambalo litawafundisha watu kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi.